Msikilizaji, karibu katika mwendelezo wa mkasa huu. Jinsi nilivyokwenda kuzimu ili kutafuta utajiri. Mwandaaji wa mkasa huu anaitwa Oscar Ndauka, mimi naitwa Ananias Edgar. Mtu mmoja aliyenipokea aliniambia, huku akinielekeza sehemu ambayo kulibaki kiti kimoja tu. Basi nilikuta binadamu wengi sana wamekaa juu ya viti kama inavyokuwa kwenye mpira. Vile vile watu tulifika idadi hiyo kwa sababu palikuwa pakubwa sana. Tena sana. Mimi nilikaa upande wa magharibi. Nilipoangalia wa mashariki walikuwa mbali sana. Naweza kusema kama mtu akae posta Dar es Salaam, halafu awaangalie watu waliokaa Mbezi. Halafu katikati kulikuwa na nyasi nyekundu. Awali nilivyoingia nilijua ni zuria. Lakini baadaye nilibaini ni nyasi lakini nyekundu kwa rangi. Baada ya kukaa tu, watu wote waliniangalia mimi. Hata waliokaa mbali niliona wananiangalia. Kisha sauti isiyojulikana ilikokuwa ikitokea ilisikika ikisema, narudia tena na tena, utajiri wa kufuata masharti ndio utajiri wenye uwezo wa kumtoa mtu katika maisha ya kimaskini. Utajiri wa kubarikiwa tu hauna maana yoyote. Kwa hiyo mkifika kule na waomba fuateni masharti mtakayopewa na mtoa utajiri. Baadaye nikagundua nilikuwa natakiwa kwenda mahali kuonana na huyo mtu wa kutoa utajiri, kwa sababu wenzangu wote waliokaa pale walishapewa. Mtu mmoja alinifuata na kunishika mkono hadi kwenye mlango mmoja akaniambia tuingie. Tuliingia mimi nikiwa na wasiwasi. Nakumbuka tulipokelewa vizuri sana. Yule mtu niliyeingia naye alinitambulisha mimi kwa yule tuliyemkuta. Akamweleza matatizo yangu yote hadi nikashangazwa kwa sababu sikuwa nimemsimulia lolote. Lakini sauti yake ilifanana sana na ya yule mfanyabiashara mwenzangu wa Kariakoo. Ila kwa sura hakuwa yeye. Wakati akielezwa yule mtu alikuwa akiniangalia sana kama ana hasira na mimi. Alipoanza kuongea yeye aliniuliza, kwa hiyo moja, unataka uwe tajiri mkubwa mpaka watu washangae, au mbili, unataka uwe unapata pesa zile zile unazouza kwa siku bila kupotea kama zinavyopotea sasa? Nataka niwe tajiri mkubwa sana mpaka watu washangae. Niko tayari kwa masharti yoyote yale. Nilijikuta nikisema kwa haraka haraka kwa sababu hali ya kibiashara ni kama ilizama kabisa. Moyoni nilianza kuona amani sasa. Wakati naondoka, mzigo uliokuwepo dukani ni kama wa shilingi milioni 3 tu. Kutoka milioni 20, imagine. Kwa hiyo uko tayari? Aliniuliza yule mtu. Ndiyo, niko tayari kwa masharti yoyote mganga, ili mradi niwe tajiri mkubwa mpaka watu washangae. Nilisema mganga bila kujua. Nikamwona akiachia tabasamu la mbali na kusema, unastahili kuniita mganga, lakini mimi sio mganga. Basi alisimama akatoka. Baada ya dakika 3 akarudi akiwa na njiwa mweupe. Mkono mwingine alishika mfuko wa nguo una ulezi mwingi. Akaumwaga chini. Ukasambaa sehemu kubwa. Akaniuliza, huu ulezi unaukadiria ni kilo ngapi? Kama kilo 3, nilimjibu nikiukodolea macho. Ulezi ukiwa kilo 3 ni kama punje ngapi? Aliniuliza tena.
Swali hilo nilishindwa kulijibu. Basi alimwachia yule njiwa ambapo alianza kuula ule ulezi kwa kudonoa donoa haraka haraka. Nilijua hawezi kuumaliza peke yake, lakini ukweli aliumaliza. Nikashangaa sana. Akaniambia, kama huyu njiwa angebakiza huo ulezi, maana yake ni kwamba utajiri wako ungekuwa nusu, lakini ameumaliza. Wewe utajiri wako ni mamilioni ya pesa. Hongera sana. Nilikubali hongera yake kwa kutingisha kichwa huku nikiachia tabasamu. Basi akageuka nyuma yake akachukua mfuko mwingine. Akachota punje za maharage ya njano akanipa, akiniambia nizihesabu kwa sauti. Nilizihesabu mpaka mwisho, nilipata punje 66. Haya, zitupe chini zote wewe mwenyewe, aliniambia. Nilizitupa, akamwamuru njiwa azidonoe huku akisema, kila punje anayodonoa huyu njiwa, wewe hakikisha unaihesabu bila kukosea. Njiwa alianza kudonoa punje hadi punje hadi ya 7. Akaacha na kwenda pembeni akapumzika. Nilimwangalia yule mtu, nilimwona anatingisha kichwa kama anasikitika. Kisha akasema, hizo punje 7 alizokula njiwa ni miaka yako ya kuishi hapa duniani. Kama angekula punje zote ungeishi miaka 66 jumlisha ulionayo sasa. Kiukweli nilishtuka sana kwa tamko hilo. Nilihamaki. Nikamlaumu kwa nini hakuniambia kabla. Akanijibu, lakini ulisema upo tayari kwa masharti yoyote, ila amini kuwa kwa miaka hii 7 utakuwa tajiri mkubwa sana mpaka watu watashangaa. Kila punje moja ni sawa na mwaka mmoja. Kusema ukweli, nilimwaga machozi pale pale mbele yake na mbele ya niliingia naye. Hakuna aliyeonesha dalili ya kunionea huruma. Niliwaza kuwa hivi ni kweli baada ya miaka 7 mimi nitakuwa marehemu Emmanuel. Kisha yule aliyenipa huo utajiri aliniambia, kama unataka nikupe njia ya kuepuka kifo cha baada ya miaka 7, lakini kama hutaikubali njia hii, kifo baada ya miaka 7 ni haki yako. Nilimuomba anieleze kwanza hiyo njia ili nijue nisije nikaingia kwenye mtego kama uliopita. Haya, kila mwaka itabidi umtoe mtu mmoja wa damu yako, awe mwanao, baba, mama, kaka, mdogo wako, bibi mzaa yoyote au babu. Niliwaza kwanza kabla sijamjibu, ndiyo nikamjibu sasa. Nilimuuliza, nilimlenga mke wangu na mdogo wake Dina. Wale sio damu yako, alinijibu yule mtu huku akinitumbulia macho makavu. Basi sawa, wapo ndugu zangu ambao nitawatoa, nilisema kwa sauti yenye uhakika na kujiamini sana. Basi aliachia tabasamu huku akimwangalia yule mtu niliingia naye ambaye na yeye pia alitabasamu. Nilichokifanya nikawekewa utaratibu sasa wa jinsi ya kuwatoa uhai hao ndugu wa damu. Lakini alianza kwa kuniambia jinsi ambavyo mimi ningekuwa. Alisema, sisi hatukupangii uanze na nani, ila mwaka mmoja ukiisha kuanzia utakapotoka huku, maana yake wewe utakuwa umeanza kupoteza uhai kidogo kidogo. Utaanza kuugua polepole polepole huku ukiendelea na utajiri wako. Ugonjwa huo kila mwaka utaongezeka kukumaliza huku ukiwa unazidi kuwa tajiri. Mwaka wa 7 ukifika, tarehe kama ya leo utaaga dunia. Utajiri wako utakoma hapo.
Kama una watoto hawatakwenda nao hata mwaka mmoja mbele, watafilisika. Lakini kama utakuwa na ndugu wa damu moja wa kuwatoa kafara, inabidi kila mwaka tarehe kama ya leo utamtoa uhai huyo ndugu. Kufa kwake itakuwa kwa ghafla. Sasa nitamtoaje uhai kwa ghafla? Nilimuuliza swali. Hiyo kazi tutafanya sisi huku. Kila usiku wa kuamkia kifo cha nduguyo mmoja, nitakuja kuongea na wewe ukiwa usingizini. Lengo ni kukuokoa. Baada ya kutoa uhai wa ndugu zako 7 kwa miaka 7, utakuwa umesalimika na kifo, lakini utapoteza utajiri wako wote. Alisema yule mganga ambaye alikataa yeye siye mganga na kunipa mshtuko mwingine. Nilishtuka kusikia kuwa baada ya miaka 7 utajiri wangu utamalizika. Lakini nikasikia sauti ikiniambia yeye sio Mungu. Basi nilikubaliana naye kwa masharti hayo. Lakini akasema mwisho sasa ananipa masharti ya jinsi ya kutumia pesa hizo ambazo alidai ni zao. Akasema, sharti la kwanza, pesa zetu za utajiri hazitolewi fungu la 10 kanisani. Sharti la pili, pesa zetu hazitolewi misaada kwa ombaomba yeyote wa kike wala wa kiume. Sharti la tatu, pesa zetu hazitakiwi kuhonga mwanamke. Sharti la nne, usije ukaenda kanisani na kutoa misaada, kununua kitu chochote kinachohusu kanisa kwa kutumia pesa zetu. Sharti la tano, usije ukampa msaada wa pesa zetu mtu usiku, kuanzia saa 1 na kuendelea hadi saa 12 asubuhi ya kesho yake. Sharti la sita, usitoe chenji kwa mtu ukiwa dukani unauza bidhaa zako. Ila kama mteja akanunua bidhaa na inahitajika arudishiwe chenji sawa, lakini tumia mkono wa kushoto kumpa. Sharti la saba, ambalo uwe nalo makini sana, usije ukalala na mwanamke akiwa kwenye siku zake za hedhi. Sio kumwingilia kimwili, bali hata kulala naye kitanda kimoja. Sharti la nane, usije ukatumia pesa zetu za biashara kumnunulia mtu pombe. Sharti la tisa, usitumie pesa zetu za biashara kufungua duka la kubadili pesa. Sharti la 10, usitumie pesa zetu kununua shamba, bustani, kiwanja au ardhi yoyote ile. Kama utataka nyumba ununue iliyokwisha jengwa, sio kujenga mpya. Sharti la 11, hutakiwi kulala na mwanamke anayenyonyesha. Sharti la 12, usije ukalala na mke wa mtu. Sharti la 13, ukiwa unakwenda kuweka pesa benki usikose noti moja kuipaka damu kwa mbali. Sharti la 14, ukikuta siafu hutakiwi kuwaruka. Akasema katika masharti yote hata ukidharau moja tu umeondoka kwenye utajiri. Nadhani umewahi kusikia tajiri kufilisika watu wakasema alikosea masharti. Je, ni nini kitaendelea? Usikose mwendelezo wa mkasa huu. Mwandishi ni Oscar Ndauka, mimi naitwa Ananias Edgar.
Je, umehangaika kote kutafuta matibabu bila mafanikio? Unafanya biashara kwa bidii lakini hupigi hatua? Au chuma ulete imefanywa kuwa mchezo kwako? Kiboko ni Dr. Mkali Malela Herbalist Clinic. Uwe umetupiwa majini au umefungwa nyota, hapa ndipo kiboko yao. Fika leo ujionee maajabu na kutatuliwa tatizo lako tena kwa haraka zaidi. Huduma zao ni kuangamiza majini wote wa shari kwa kutumia jamvia, kutibu magonjwa yote yatokanayo na shirki za wanadamu, kutibu vidonda sugu visivyosikia dawa za kizungu, kutibu maradhi ya pumu, sukari ya kupanda, presha ya kupanda, kutibu vidonda vya tumbo kwa kutumia maua ya miti, kutibu ngili, kutibu kwikwi, tiba ya kigugumizi kwa watoto wenye umri wa miaka 3 hadi 7, huduma ya upandishaji nyota na kuing'arisha, kuondosha nuksi sugu mwilini, kuangamiza uchawi mwilini, tiba ya uzazi ya kutumia miti kwa akina mama, maradhi ya chembe moyo, ganzi za miguu na miguu kuwaka moto, tiba ya kifafa, tiba ya kuunganisha mifupa iliyovunjika kwenye ajali na tiba ya maradhi ya kuwashwa kwa mwili, kinga za mwili dhidi ya adui, kinga za miji dhidi ya vitimbi vya kishetwani, kinga za mashamba na nyinginezo nyingi. Watu wengi tu wamesaidiwa na Dr. Mkali Malela hadi wengine kumpatia zawadi ya gari kama shukrani kwake. Huduma zinapatikana siku zote kasoro siku ya Ijumaa na Jumanne pekee. Muda ni kuanzia saa 3 asubuhi mpaka saa 12 jioni. Wapigie kwa simu namba 0716.